Kolomboka mtoto wa mama, mfalume wa habari. Ona kwenye mafure ziko, unaweza fikira mtu akikuonesha hapa, unaweza sema ni Amerika hapa. Ona, so unaona kama iko Kamituga au Shabunda. Ona wanabadanganya nini na nini. Ona milima, ona. Lakini utumie nani sema hii video, mwambie huyu ni mpasha habari wazalendo wetu, anakusalimia sana. Na mupataka ibivugwa iwacu plus. Eh? Buriya rero na Kinyarwanda nayo ndayizi. Unaona spidi magari ziko hapa, kama usiende chini ya saa ni kutembea, manake hakuna. Unaona zenye ziko zinapanda na zenye ziko zinateremuka. Unaona mabarabara hapa jinsi iko. Hii mabarabara yote inajengwa na Kongo. Ona zenye ziko zinashuka na zenye ziko zinateremuka haviko mubarabara moja. Hii ni Kongo inajenga hii nchi. Mimi nawaambia Bakongomani mkwe makini. Yeko tuambia traitement hapana. Ndio mimi nataka niwaambie Bakongomani mkwe makini. Mali zetu ndio zinajenga hii nchi. Kama iko mali zetu hawezi jenga nchi kama hii. Ona magari zimwe ziko zinateremka, zingine ziko zinateremka. Utaona barabara Afrika wapi kama hizi ya kupanda na kushuka, eh? Gari maanake kugonga gari igongane na ingine macho kwa macho haiwezekana hapa Marekani. Ndio sababu mimi nawaambia Bakongomani, wazalendo wenzenu, nawaambia mkuwe makini na sisi tujenge mabarabara kama hizi. Mnanifuata? Muone ndani ya pori, mnaona? Mimi nasikia kabi uchungu kwanza kama mimi naona hivi. Hivi mimi nafika, mimi navuka Texas, mimi nafika ma state wanaita New Mexico. Unapaona? Ndio hapa mimi natoka mu state nyingine, muleta nyingine, mimi nafika muleta nyingine tena. Hivi ndio kagari kangu.
Yes, amjambo wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa, ambaye kabisa nimekuja mbele yako ndugu yangu kabisa, ingawa magonjwa ya gripe, lakini najua kama Mungu amenitia kanguvu, kameanza kurudi, na nimeona kabisa mkono wa Mungu asubuhi ya leo, nikiona jinsi Mungu ni mwema, analinda. Mungu analindaka Bwana. Na Biblia inasema Bwana asipolinda mji wa ulindao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji wa ulindao wafanya kazi bure. Ndio kwa maana nimekwambia kwamba Mungu ndio mlinzi Bwana. Amtumainiye Bwana hawezi akaibike kamwe, bali anakuwa na imani na matumaini. Wazalendo, muwe na imani na matumaini, tutashinda vita. Wazalendo ni wengi sana, tuko wengi sana, na tujikaze, tutashinda. Tujikaze tu, tutashinda. Msiwe na oga hata saa moja, maana kwa uwezo wa Mungu vyote vinawezekana. Hakuna kisichowezekana mbele za Mungu, ndugu zangu. Wanadamu wanapanga na Mungu naye anapangula. Dunia yote ni moya, budongo ni moya kudunia, basi badanganyake ati hapa Amerika jo kuna udongo nzuri, kule kwenu Afrika hakuna udongo. Nakwambia hakuna nafasi panapokuwa na udongo nzuri kama Kongo. Kivyote kivyote, kingambo yote ile, kingambo yote ile. Nawaza mnaona video ambayo nimewaonesha huko mbele. Kiini changu cha kuwaonesha video ile ili kwamba na nyinyi muheshimu kwetu, muheshimu kwetu. Amerika ni nchi ya wazungu, lakini haina udongo nzuri kama ya Kongo. Ona pori banaita pori kwanza. Pori iko saa shamba ya miogo. Sisi tuko na pori banaita mbala, yaani inafunga mchana unadhani kama ni usiku. Tena inajaa miti ya tangia Mungu aumbe ulimwengu. Miti hii ya kwetu inaumbika kivyayo na haijakatwa hata siku moya. Hapa kuko miti yenye yakatiwaka hata siku moya na tangu Mungu aumbe ulimwengu. Hapa Mkongo iko ile miti na ile pori iko. Kuna pori yenye haiyakanyagaka kwa hata mutu depuis Mungu aumbie ulimwengu hapa kwetu. Tena ni pori kubwa, hamjakanyagaka hata mtu huyu moya tangu ulimwengu iumbike. Sasa wazungu wanatushinda nini? Kitu gani yenye wazungu wanatuletea? Ile esclavage yao ndio inataka iendelee katika nchi ya Kongo. Sababu gani nataka kusema hivi? Wali isaini na kushurutisha Tshisekedi kusema ya kwamba akubali 300 kilometre kutoka kumpaka ya Kongo kwenda ndani ya Kongo, bapatie Rwanda 300 kilometre juu ya sécurité. Ah! Hapa nimesikia roho imeluma kuona namna gani na jinsia gani unaweza ambia adui wa mtu tunakupatia 300 kilometre ndani ya nchi ya Kongo. Sasa bo shie kurichi ya Rwanda banatupatia combien kilomètre kwa ajili ya sécurité yetu, na shie benye tunakufa tunauawa. C'est comme si Rwanda ndio inakuwaka iko apaisé, iko sababu ndio banakuwa biko mu matatizo, kwa wakati sisi ndio tuko tunauawa, shi ndio tuko mu insécurité. Nous sommes dans une insécurité totale. Kisha shie tena ndio banataka nyanganya sasa udongo 300 km, una 300 km Inafika mpaka kule Makisangani kule. Sasa unaona kama si ile balkanisation. Mzungu hata kuwaka hata siku mwa rafiki ya mkongomani sababu ya wivu ya mali na vitu ambavyo vinavyofanyika huku kwetu. Ndio kwa maana nawaambia wazalendo, wingi wetu uwe wingi wa akili, tusiwe wingi wa effectif tu, tuwe na wingi wa akili na tupiganie nchi ya mababu. Tuwe na wingi wa akili, hapana wingi wa effectif. Tunaweza kuwa wadogo, lakini tuna akili ya vita, na hapa tutashinda. Gideoni alileta lukololo ya waskari. Gideoni alileta lukololo, lakini Mungu alimwambia nini? Punguza, wabebe kumaji. Mwenye atakunya maji sawa imbwa, ule ni askari, lakini mwenye atakunya maji kama zoba, ule ni zoba, tia pembeni. Yani alipunguza effectif ya batu, lakini akatia watu wenye akili, waaskari wenye kujua. Yani unaona kuna mambo mengine najua inatuma hata kati ya magonjwa hii ninayo, lakini niwaamilishe ukweli, yani siwezi nikalale. Siwezi, nchi yangu inaharibika. Nchi yangu inasononesha roho za watu. Udongo wa mababu unaanza kuenda kuibebwa, wakati ambapo biko bana viser ile majiwe, bana viser. Okay, kama banakamata 300 km à part ya Rwanda, Uganda nayo kesho italie nasema no nashie vile.
Burundi nayo itasema na shie vile, Zambie nayo itasema na shie vile, Zimbabwe nayo itasema na shie vile. Donc mipaka kenda yote itasema na shie tunataka tukamate budongo Mkongo. Aha, tutabakia hai. Muone enchaînement ya mavita gisi na kwaka. Na mukisinye tu ile kartasi, mukisinye ile maandiko, nchi inaenda. Tshisekedi haiko wenje utakia pana nchi yenye wengine hawakupanaka. Basi kuingize mwerere batu wakuchukie mu vya bure. Haiko wenje utakia pana nchi yenye Mzee Laurent Desire Kabila alikatala, Mobutu akuipanaka, jua ni yule Joseph akuipanaka. Juu ya nini akubifanyaka zamani? Yeye alikuwa 18 ans pouvoir. Juu ya nini yeye akubifanyaka zamani? Hii vita wenjo lianza. Hii vita silianza na ule Joseph, si njo mwenye alianza na hii vita Kanambe. Asikuingize mu maerere papa. Hii vita tutaipigana na tutaishinda, maana wazalendo ni wengi, tena ni watoto wa mgini, ni watoto wa nchi, wanaelewa nchi yao, ni vijukuu na vijukuu na vijukuu ya mababu ya Kimpanga, ni wajukuu wa Simon Kimbangu, ni wajukuu wa Emery Patrice, ni wajukuu wa ero wetu wote, tena ni wajukuu wa mababu yetu. Yani ni sherti na ni lazima tushinde hii vita bila mzaa, bila kucheka. Hii yote mko mnasikia oh. Msiogope, msiogope. Tuko washindi. Tuko washindi, tutashinda vita. Tuko washindi na tutashinda vita. Msiogope ule yuma wanaita Karoti. Kama njo karoti. Batakutia mubirai weye karoti. Takufanya sosi karoti. Mtu jinake Karoti anajifanya muzalendo, anatoka mubazalendo, anaenda pana dawa kwa M23. Karoti, mimi nakwambia hivi, sikia hii message. Na ile majina yako ya makaroti ile asema uko mfleru weye. Ko imbwa wa mwanaume. Na bibi yako kusasha kushinda. Kwanza kama hata watoto yake biko hapa Uvira, nabidi watafutwe na jamaa yake yote itiliwe pale kumajiwe. Karoti nyama yako bataichanga na nyama ya nani ya bataichanga na nyama ya imbwa, banaipiga brochette, ngo utaona me armewe imbwa. Huyu Karoti amejifanya kuwa M23 wa nguvu. Aseme oh, mie niko, aseme mie niko Katokota, muangalie. Katokota ya wapi huko? Siko nadanganya batu. Karoti aseme alikuwa mzalendo. Fo mzalendo, hakukuwa mzalendo. Huyu alikuwa tu me arme. Bana mkimbiza juu ya bwizi Uvira. Njo ule anakuwa sasa M23. Donc ba me arme bote balikimbilia kuwa ba cadre ya M23. Bale babaya bote. Unayafoka Mike wakati alikuwa pa Bukavu, alifungia njia ba me arme bote. Bote ilikuwa zero me arme Bukavu. Sasa bote leo walisirikaka wakiingia muba wa M23. Njo kwenye bote washinda yala. Njo lukololo ya ba me arme. Na huyu Karoti alikuwa me arme, alikuwa anafungia watu manjia hapa Mungomo. Hapa Mungomo hapa alifanya maoperation hapa Mungomo huyu Karoti. Kama njo Karoti. Majina ziko kuiji. Na jina njo mtu Karoti nendaka si mchungu na mkinywa.
Na shie tutakukula muchungu na mukinywa we imbwa Karoti. Unaua watoto ya kwenu, unaua ndugu yako Bavira, unabaua, uko na baua juu ya nini? Unabawisha juu ya nini? Koimbwa sana. Karoti. Tutakutia mumanjegere weye, tutakutia mumanjegere Karoti. Wewe ngoe tu. Endelea kujigamba tu pamoja na babako M23 na bale ba Willy Ngoma, bale ba unasikia tena Willy Ngoma anasemaka ashakala kimya, anasema Siseme seme mingi nisikie jiharibishia hapa vitu. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Wewe ukitaka tu kuingia ndani ya familia yetu, haisitoshe, wewe ponda tu pale ku Holly Officiel. Pale ku logo yetu chini ya titre, uponde pale utaona namba zetu za WhatsApp. Na hapo unaweza ukaponde subscribe yako ili kwamba tuwe wengi kwa wingi zaidi. Na ukitaka unaweza partager hizi video mahali pote ili kwamba sauti ya mkongomani ipate kusikilikana. Tunataka sauti yetu. Mimi nataka tukota 100,000, tukishangia ku 100,000, bwana, sauti ya mkongomani itasikilikana mahali pote, tu vibre. Basiko banatudanganya, basiko banatulongofya, wanatupiga mabule gisi munataka. Oh, ukitumika tu na shie, manake utakuwa general. Generale munaweza pana generale nyinyi shamba, ba terroriste. Leo hapa mjini Goma wanapiga masasi ya mingi sana na kuua ba familia ba moya hapa Goma. Saa ya mwaye usiku wanaua familia ya baba na watoto hapa. Ujiulize hii asinjo ba rebelle. Nya mko ba rebelle, mko ba terroriste, vous êtes des terroristes, wauaji. Mko wauaji sana. Mnafanya mauaji ya mingi sana. Na hii haiko mzuri kabisa ndugu zangu. Haiko mzuri. Ndio kwa maana tunataka wazalendo mfanye nguvu yote, mpige vita vizuri. Bwana iko pamoja nanyi na tunawaombea Mungu aendelee kuwasaidia, na tunaamini kama Mungu atatenda haya. Turudie katika shurti zetu. Na ningelipenda hivi, musipigane mukonte ya gouvernement, puisque gouvernement iko complice, puisque gouvernement iko complice. Mupigane mukonte ya raia, mpigane mukonte yetu sisi raia. Mutakapokamata Bukavu, munakamata Sud Kivu inarudia mikono yetu, tunapiganisha, tunakamata na Nord Kivu. Hapa sasa gouvernement nayo ikuye ipige magoti, ilombe huruma bakongomani, ilombe huruma basivile. Na tunabachunga 2028, 2028 sita vote na mwenye atavote na channel ma bulletin de vote, puisque hakuna tunavotaka nini? Unavote guerre mugere, Unavote vita muvita. No, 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 no. Fasi ingine ukivote amani inakuya. Ile njo mimi nakupatia voix yangu naniletea amani, nakupatia voix yangu naniletea development, nakupatia fasi ingine. Internet iko samai Mekongo tu njo internet inachezaka huko, unaongea na mtu na maparasite zimwa danger. Wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa na nyinyi 5 juu ya 5, nikiwashukuru watu wote ambao wanaendelea kutufuata mchana na usiku kabisa, nikisalimia watu wote ambao wanakuwa ndani ya familia yetu na wale wa mpya. Tulizaa watoto wengi kwa wakati kama na huu kabisa, tulizaa wengine wengi sana wameingia ndani ya famili yetu kabisa, na wanakuwa wanamemba wa familia. Na hapa tumeongea vyetu vya familia kila leo, tukipatiana mashauri na kuangalia tunaweza tukafanya nini kwa ajili ya nchi yetu. Vile vile tunaendelea kutoa mchango wetu wa kila siku ili kwamba tupate kupandisha bendera yetu wazalendo, tupate kusaidiana sote kwa moja kwa moja, kwa mkono mmoja, na tuangalie kama tunaweza tukafikie wapi. Na hapa kabisa, Mungu aendelee kwa pamoja nanyi mahali pote mnapokuwa, neema ya Mungu isiwaachilie.